Pamoja na kuboresha utaratibu wa kuwasilisha andiko la miradi ya ubia kwenye kituo cha ubia. Ibara za 4, 5, 7, 8, 9, 13, 14 na 16 zinapendekeza kurekebisha vifungu vya 5, kifungu cha 7, cha 9, cha 13, cha 23, 23A na 28 ili kuondoa mapungufu ya kiuandishi. Ibara ya 6 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7B ili kutoa tafasiri ya maneno public funding. Ibara ya 9 inasomwa na jedwali la marekebisho inapendekeza kurekebisha kifungu cha 15 kwa lengo la kuzipa mamlaka za serikali uwezo wa kufanya ununuzi wa moja kwa moja wa bia kwa mradi ulioibuliwa na mamlaka hizo pamoja na vigezo vitakavyotumiwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya PPP kusamehe hatua za ununuzi wa bia vimeainishwa. Ibara ya 10 inapendekeza kuongeza kifungu cha 18A ili kuweka masharti kwa wawekezaji kutoka sekta binafsi wanaoshinda zabuni za kutekeleza mradi wa PPP kuanzisha kampuni maalum ya mradi mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Ibara ya 11 inapendekeza marekebisho ya kifungu 21 kwa kufuta kifungu kidogo cha pili ili kuruhusu vivutio vya kikodi vinavyotolewa chini ya sheria ya uwekezaji sura namba 38 kutolewa kwa wawekezaji wanaotekeleza miradi ya PPP. Ibara ya 12 inapendekeza kufuta au kuandika upya kifungu cha 22 ili kuwezesha utatuzi wa migogoro kufanyika kwa kuzingatia makubaliano ya kimkataba. Ibara ya 16 inapendekeza kuongeza kifungu cha 28A ili kufanya sheria hii kuwa na nguvu endapo kutatokea ukinzani na sheria zingine. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya naomba bunge lako tukufu lijadili mswada huu na hatimaye kuridhia kuwa sheria. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuipongeza sana timu ya Yanga kwa kutwaa kombe la tatu msimu huu pale Tanga hapo jana. Na baada ya maelezo haya Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Waziri, tumia muda wako vizuri kwa maslahi ya Bunge. Hoja imeungwa mkono.